Hujambo mtazamaji wa kurasa zetu za ECD Habari. Ifuatayo ni taarifa ya habari ikisomwa nami mtangazaji wako Halima Shomari. Ungana nami mwanzo mpaka tamati ya habari hii, na kabla ya habari kamili, kwanza ni muhtasari wake. Wananchi wa Bukombe wamshukuru Mheshimiwa Biteko kwa kuwasogezea huduma ya maji. Aliyekuwa rais wa 39 wa Marekani kuzikwa Januari 9, 2025 huko Georgia. Na katika michezo, mechi ya Yanga dhidi ya Mazembe kuchezwa weekend hii. Na sasa ni habari kamili. Wananchi wa mkoani Geita wilaya ya Bukombe wamemshukuru mbunge wao Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko ambaye pia ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati kwa kuwaona na kuwasogezea jirani huduma ya maji. Wananchi hao wameeleza kuwa kabla ya kusogezewa jirani huduma ya maji, walikuwa wakilazimika kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kupata maji, huku watoto wao wa kike wakiathirika kwa kushindwa kwenda shule kwa ajili ya kufuata huduma ya maji.
Tunamshukuru sana mbunge wetu Doto Biteko kwa kutuona. Hapa Katome tulikuwa tunahangaika maji kiasi kwamba wakina mama tulikuwa tunafata umbali mkubwa sana. Hata watoto wetu wa kike hii changamoto iliwapitia. Maana inakupelekea wewe mama umwambie kwamba naomba mwanangu nisaidie, hata leo usiende shule kwa sababu ya maji.
Lakini pia kuna huduma za msingi kwa mwanaume ambazo zilikuwa tunazikosa kwa mida ya asubuhi. Ilikuwa inaleta changamoto kweli. Mwenzi unaamka pembeni unakuta hayupo, kumbe ameamkia kufata maji.
Aliyewahi kuwa sultani wa mwisho kuitawala Zanzibar, Sayyid Jamshid, amefariki dunia usiku kuamkia leo hospitalini nchini Oman ambako alikuwa akipatiwa matibabu. Taarifa mbalimbali za vyombo vya habari kutoka nchini Oman zimeeleza kuwa Jamshid alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya muda mrefu. Jamshid ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 95 anatarajiwa kuzikwa leo katika makaburi ya familia ya kifalme Muscat, Oman. Jamshid alitawazwa kuwa sultani wa Zanzibar mnamo mwaka 1963, lakini hata hivyo alikuja kupinduliwa na kuondolewa madarakani ilipofika Januari 12 mwaka 1964. Na tukielekea nchini Marekani, mazishi aliyekuwa rais wa 39 nchini Marekani Jimmy Carter yanatarajiwa kufanyika ifikapo siku ya Alhamisi ya Januari 9, 2025 katika kanisa kuu la Katoliki mjini Washington. Carter ambaye aliongoza Marekani kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1981 amefariki dunia siku ya Jumapili nyumbani kwake Prince akiwa na umri wa miaka 100. Rais wa Marekani Joe Biden ambaye anamaliza muda wake wa uongozi ameagiza kuwa siku ya Januari 9 kuwa siku ya kitaifa ya maombolezo ya aliyekuwa rais wa 39 wa Marekani Jimmy Carter nchini humo. Kwa mujibu wa jeshi la Marekani limeeleza kuwa Carter atazikwa huko Georgia pembeni ya kaburi la mke wake Rosalynn Carter. Na katika michezo, klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa afisa habari wake Ali Shaban Kamwe imetoa taarifa ya kurejea kikosini kwa baadhi ya wachezaji wake waliokuwa majeruhi. Kamwe amewataja Djigui Diarra, Max Nzengeli na Kennedy Musonda kurejea rasmi kikosini huku Yao Kouassi akiwa na asilimia 50 za kurejea. Nao wachezaji Clatous Chama na Azizi Andambwile wakiwa wanaendelea na mazoezi ya utimamu wa mwili ili waweze kujiunga rasmi na wenzao kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya TP Mazembe utakaopigwa siku ya Jumamosi ya Januari 4, 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Aidha, Yanga wametangaza bei ya viingilio vya mchezo wao huo wa hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe ambapo ni kuanzia kiasi cha shilingi 5,000 kwa mzunguko na kuendelea.